La Yesu tumeomba na wote tuseme amen. Niombe tafadhali ukae, na Fountains of Joy, naomba tafadhali mrejee kwenye viti vyenu mkae tusikilize maneno ya Mungu. Ni neema kubwa sana kuweza kuona mwaka huu wa 2021 na hasa Jumapili ya kwanza ambayo umeweza kushiriki mahali hapa. Ni neema ya Mungu sana. Tunamshukuru Mungu kwa ajili yako na kwa ajili ya mwezi huu na mwaka huu, kwa sababu Bwana Mungu wetu atasimama pamoja nasi na kutenda pamoja nasi tena katika mwaka huu, katika mwezi huu wa kwanza wa mwaka. Bwana aliweka mzigo kwenye moyo wangu kwamba mwezi huu wa kwanza uwe ni mwezi wa Roho Mtakatifu. Tujifundishe, tumjue Roho Mtakatifu. Kwa ambao bado hawajapokea neema ya kujazwa Roho Mtakatifu, wabatizwe katika Roho Mtakatifu mwezi huu wa kwanza. Kwa wale ambao mmeshajazwa tayari, basi mumfahamu zaidi ili muweze kujua namna ya kuenenda pamoja naye. Wakati mwingi sana, kwa sababu tunajua kwenye akili zetu, tunaposema roho, kinachoapili kwenye akili zetu ni kitu fulani kisichoonekana, na kwa sababu ni kweli hatumuoni, basi wakati mwingine tunafikiri ni roho fulani hivi au pepo fulani. Roho Mtakatifu ni nafsi hai ya Mungu na ni Mungu katika maisha yetu. Bwana Yesu alipoondoka aliwaambia watoto wake, wale wanafunzi wake, sitawaacha yatima, bali nawaletea ahadi ya Baba. Anakuja msaidizi mwingine, na huyo atawasaidia, atakuwa faraja kwenu, atakuwa mwalimu kwenu. Na kwa hiyo ni intervention, ni namna ambayo Mungu aliingilia maisha yetu kwa jinsi ya ajabu sana ili kutuwezesha katika mambo yote. Roho Mtakatifu sio kwa ajili ya wahubiri peke yake, wainjilisti, wachungaji, mitume au manabii. Roho Mtakatifu ni kwa wote ambao Bwana amewaita, wote waliompa maisha yao. Na anapokuja katika maisha yako, haji kwa ajili ya jambo fulani moja peke yake. Yeye anakuja kwa ajili ya maisha yako yote ili ya kuwezesha. Amina. Kwa hiyo tunajua na tumeona katika Biblia watu waliokuwa wamepata neema ya kuwa na Roho Mtakatifu katika maisha yao au kuwa ndani ya Roho Mtakatifu, Bwana aliwatumia na aliwahudumia kwa jinsi ya tofauti. Haleluya. Mimi nimekuwa kwa wakati wote ambao nimekuwa kwenye imani toka nilipo muamini Kristo, nimekuwa mwanafunzi kama baadhi yenu, na kwa kweli nimemwona Mungu sana katika shule zangu zote mpaka hata ninayosoma sasa hivi, lakini naelewa siri yake sio uweza wala sio nguvu, bali ni Roho wa Bwana. Haleluya, amen. Nimeajiriwa serikalini, nimeajiriwa kwenye mashirika mengine au makampuni mengine ambayo sio ya Tanzania, na kote niliona mafanikio, lakini niligundua kila mahali, kila wakati kwamba ukaribu wangu na Mungu na Roho Mtakatifu kila wakati umekuwa ni siri katika maisha yangu. Kama kuna mafanikio yoyote ni kwa sababu nilikuwa na kikao na Mungu na Mungu akazungumza nami, nikaiona njia yangu ikiwa wazi mbele yangu. Na kwa hiyo namshukuru Mungu, na ndiyo matamanio yangu kwa watu wote tulioitwa kwamba tuweze kuenjoy, tuweze sio kuenjoy, kumuenjoy Mungu au kumfurahia Mungu, lakini tuweze kutembea katika uhakika, kwa sababu ndiyo mapenzi ya Mungu katika maisha yetu. Mimi nimefanya biashara miaka mingi, nimeanza makampuni au kampuni yangu mwenyewe kwanza miaka 30 iliyopita, mwaka 90, na nimeendelea kwa miaka yote hiyo, na kwa kweli nikuambie ukweli, kama sio Mungu Nisingeliweza kufanya baadhi ya vitu vingi nilivyoweza kufanya, lakini Bwana kila wakati aliweza kunisaidia. Mungu wetu anatusaidia katika maisha yote. Amina. Amen. Nimepatwa na mikasa kama baadhi yenu mlivyoshuhudia juzi, na wengine hamkushuhudia, lakini mnapatwa na mambo haya katika maisha. Unafika mahali mambo yanakugeukia kabisa na huna mlango wa kutokea, lakini Roho Mtakatifu unapokwenda naye, unapotembea naye, yeye yuko karibu na wewe. Unaweza hata ukajua kwamba ni nini kinachokuja mbele. Inawezekana usipate detail, lakini ukajua kwamba kuna shida, niombe. Na huombi kwa kubahatisha, unaomba kwa uhakika, kwa sababu Roho Mtakatifu amezungumza nawe. Na Roho Mtakatifu ni nafsi hai, ni mtu. Labda nitumie neno hili nielewe. Ni mtu ambaye yuko hapa, ambaye humuoni. Nasikia simuoni kwa macho hivi, lakini naweza nikawasiliana naye, naweza nikazungumza naye, anaweza akazungumza na mimi. This is the high privilege that ni upendeleo mkuu mno tulio nao kama kanisa. Sasa sizungumzi habari za dini. Nikisema dini maana yangu ni kwamba sizungumzi habari za watu fulani na kaimani kao fulani. Nazungumza habari ya neno la Mungu. Haleluya. Amen. Na kuna watu katikati yenu ambao mmejazwa, mmebatizwa katika Roho Mtakatifu kabisa, lakini baadhi ya mambo ninayozungumza ni kama inakuwaje? Si unanielewa? Na sitaki kukulaumu. Nataka kuambia ndio maana Mungu ametupa mwezi huu, usifanye uvivu, usilale. Kwa sababu Jumapili, Jumanne, Jumapili, Jumanne tutazungumza au nitazungumza habari za Roho Mtakatifu katika maisha yako, katika huduma yako. Ni muhimu kuelewa anafanyaje kazi, anatembeaje na wewe, anazungumzaje na wewe. How do you start communicating with him? Unazungumzaje uje na uhakika kwamba hapa ameniambia hivi? Mwaka 93 mimi na business partner wangu tulinunua magari. Mwaka 93 ni miaka 27 iliyopita. Kwa hiyo lazima nilikuwa kijana kuliko eti eh? Nilikuwa kijana Dar es Salaam. Tukanunua magari kutoka Japan. Mimi nikanunua Nissan Bluebird, gari moja nzuri sana, nyeupe. Pita barabarani hata ikiwa kule najua ile ni ya kwangu tu. Nyeupe kweli kweli. Unajua kuna weupe na weupe. Na mwenzangu akanunua Nissan, ilikuwa Nissan nini ile? Watu wanajua magari, mke wangu unakumbuka? Gari ya EBM ilikuwa Nissan nini sijui. Anyway, hiyo sio issue. Tulipoagiza ile magari tulikaa siku moja site. Jana yake usiku Mungu akazungumza na mimi. Na nikazungumza na mke wangu nikamwambia tumeagiza magari yana matatizo. Yana shida, yani baraka na inatoka kwa Mungu, lakini yana shida. Nikamwambia mwenzangu sababu ameokoka kama mimi, nikamwambia EBM, sitataja jina lake kwa urefu sababu wanamuita EBM anyway, ili usimjue, maana inawezekana ni mko wako, sio kwenda kumuuliza. Nikamwambia EBM, omba, tuombe, kuna shida nini? Nikamwambia Roho Mtakatifu ameniambia 1 2 3 detailed, kuna shida. Na yeye anaelewa ni mtu wa Mungu, akaniambia basi tutaomba, na sisi tukaomba. Tumekwenda kuchukua magari yale siku ya Jumatatu, tumekuja hapa mjini kwa ajili ya sasa, ilikuwa tumechukua weekend, hatukuweza kuweka number plates. Kwa hiyo tukakaa nayo tu nyumbani. Jumatatu tukaja kuweka namba za magari ili tuweze kujidai na sisi mjini, si ndio eh? Nilikuwa niko Msimbazi. Tulipokuja mjini tulikuwa tunafanya kazi eneo la Msimbazi. Nikamwambia mimi nakwenda kuweka number plate kule. Akaniambia sawa. Sasa tumetoka mjini, unajua vijana wana matatizo. Tumetoka hapa Posta tunakwenda Msimbazi. Akaniambia mimi napita Uhuru. Nikamwambia mimi napita Nyerere Road. Tuone nani atakayefika kwanza. Kwa hiyo yeye akapita huko na yeye ni mpole sana, haendeshi gari rafu kama mimi. Zamani, sio siku hizi. Sio kuogopa kupanda gari langu. Basi kwa hiyo nafika Msimbazi, naletewa ujumbe, kwa sababu wakati ule tulikuwa hatuna mobile telephones kama sasa hivi. Mawasiliano yalikuwa ni magumu sana. Yaani nyuma tu hapa kidogo. Kwa hiyo mke wangu anatoka nyumbani anakuja mjini kwenye WWK.
Anashuka kwenye daladala, anaona gari inayofanana na gari ya yule rafiki yangu, na anamuona nje, anashangaa. Ile gari imepigwa na daladala written off. Katoka bila scratch, lakini gari haifai. Akanituma mtu akaja kuniambia, bwana EBM amepata ajali na gari. Mimi akili kaniambia amepona, yaani shida yake imekwisha, bado mimi. Basi kwa hiyo tuka cut the long story short, tukachukua gari tukaivuta kuipeleka traffic hapo, na baadaye nikamchukua nikampeleka nyumbani kwake, alikuwa anakaa karibu na Mwenge. Mimi nikarudi nyumbani kwangu Tabata. Na baada ya pale, kesho yake Jumanne inabidi aende traffic kushughulikia gari yake. Kwa hiyo nikamchukua nikampeleka, tukashughulikia mambo ya traffic yote na nini. Narudi nyumbani haraka, tuna appointment na mke wangu. Vijana mliooa sasa hivi, hata ukiwa na mkeo nyumbani sio vibaya wakati mwingine kudrop kamstari kidogo, unaandika kabarua eti nakupendaga namna gani hivi. Sasa wakati wa urafiki tu wa uchumba, hata tukioanaga tunaandikianaga love letter. Sawa sawa. Nikawa na appointment na mke wangu kumpeleka outing. Sio kila siku anapika tu. Minjale uko mzee. Sio kila siku anapika tu. Naambia twende nyumbani. Basi nikamwambia twende, tunakwenda kwenye mazoezi ya kwaya Jumanne. Nilikuwa mimi ni mwalimu wa kwaya. Na kuchukua na watoto tunakwenda pale, alafu nakupeleka, tulikuwa na mahali petu tunapapenda sana. Tunakwenda pale kula chakula cha jioni. Kwa hiyo natoka mimi Sinza narudi Tabata kumchukua mke wangu, nikapata ajali ya treni. Kagongwa na treni tena kwenye mlango wa dereva. Na sitaki kuingia huko kwa sababu sio maana yangu kutoa ushuhuda huo, wengi sana mnaofahamu, lakini Bwana akaniponya. Na nilipotoka pale nikamwambia mke wangu imetoka hiyo. Tukaripea magari yetu, tukaendesha magari yetu. Mimi langu niliendesha kwa miaka 12, gari linadunda tu Dar es Salaam, maana hata viatu vyao havikuchakaa wala havikuwabana wala miguu yao haikuvimba wala nguo zao hazikuchakaa wala chakula walichokula yani vyovyote vile ilivyo. Lakini Mungu aliyekuwa naye, aliyetembea nao, aliwajali kwa kila kitu chao, alijali mpaka kiatu chake. Na Yesu anaposema sitawaacha yatima, ninawaletea msaidizi mwingine, maanake kama nilivyotembea na wewe Petro, nikakupa ukaona mikate, ukaona mambo mazuri kutoka kwangu, Roho Mtakatifu anakuja. Ni Bwana Yesu ambaye yupo kila mahali kwa kila muumini aliyemwamini, anayeweza kutembea na wewe akakusaidia kwenye maisha yako ya kawaida, kwenye huduma yako, kwenye biashara yako, kwenye shule yako, kwenye kila kitu chako. Haleluya! Kwa hiyo watu wanatembea peke yao. Unajua, listen, usije ukajifariji ukasema naye Roho Mtakatifu ndani. Sawa sawa, kwani huna? Mbona hatuoni hiyo tofauti? Unaweza ukawa na mkeo ndani au mwanao na msiwe na mahusiano, nalala chumba kimoja, kitanda kimoja, hamzungumzi, hamna mipango ya pamoja. Inawezekana. Kuna watu wanaye Roho Mtakatifu hawana mahusiano naye. That is the problem. They are too busy. Wana mambo yao wenyewe. Wakienda kulala wanazungumza ya kwao. Akitaka yeye kuzungumza kuwaambia, hawana time ya kusikiliza. Hakuna mawasiliano, ni one way. Akiwa na shida anapiga magoti, analia, anamweleza. Sasa anakaa na kushangaa, sasa mbona huyu niliyeambiwa hata achwe yatima amekuwa zaidi kuliko yatima? Akipata shida hajui hata pa kukimbilia, wakati mimi niko hapa pamoja naye, maana yeye yuko pamoja nasi na yuko ndani yetu. Haleluya! Kwa Januari ni maombi yangu mbele za Mungu, kwa sababu ndiye aliyeamuru hili, ndiye aliyetutuma tuzungumze maneno haya. Nataka mwezi wa Januari ukiisha, labda kama wewe mwenyewe humtaki, maana yeye ni Mungu hawezi kulazimisha, lakini kama unamtafuta Roho Mtakatifu na hujajazwa, lazima ujazwe. Tunataka watu wa DIC hapa na wageni wetu wote watakaokuja, wote wajazwe na wafurike Roho Mtakatifu.
Na waendelee mbele katika nguvu ya Roho Mtakatifu, maana ndiyo inayoleta tofauti. Otherwise sisi ni magari matupu tu yasiyo na injini ndani. Nguvu yetu ni Roho Mtakatifu, ndio anaweza kutupeleka mahali pengine katika kuimba kwetu, ndio anaweza kutupeleka mahali pengine katika kufundisha kwetu, ndio anaweza kutupeleka viwango vingine katika mahusiano yetu. Ni Roho Mtakatifu peke yake. Ndio maana Mungu mwenyewe anaheshimu sana hicho, na ametangulia kusema pasipo mimi ninyi hamwezi neno lolote. Elias, if you want to be an engineer, a different engineer. Elias ni wanafunzi wangu na wengine mlioko hapa, kama mnataka mfaulu na mfanye vizuri, mimi mwalimu wenu nimemtumia Roho Mtakatifu kwenye kila kitu. Nikienda darasani kufundisha chuo kikuu, nakaa kikao na Roho Mtakatifu. Na nikifika darasani kwangu sifundishi syllabus. Usinielewe vibaya. Nafundisha ile syllabus yote, lakini that is not actually, sio msingi wangu. Ninapoingia darasani kwangu, kwanza nawatizama wale watoto na waona Mungu amenipa. Maneno na mafundisho ya dunia hayajawahi kuwasaidia. Sasa ingawa sitawapiga gongo na kuambia wakati shauri, lakini ninavyokwenda nao, nakwenda nao kwa moyo wa kutaka kuwasaidia, maana msaada wa kweli unatoka kwa Mungu. Na Mungu akiwa ndani yako, utakuwa kiongozi wa tofauti, utakuwa mume wa tofauti, utakuwa mke wa tofauti, utakuwa mchungaji wa tofauti, kwa sababu sio wewe, lakini ni Mungu ndani yako. Haleluya. Haleluya. Amen. Sasa leo tunazungumza neno moja tu, kwamba wewe uwe na Roho Mtakatifu sio mpango wako, ni mpango wa Mungu. It's God's intention. Mungu ndiye anayetaka wewe uwe na uwezo huo wa kiungu ndani yako ukiwa unafanya kazi. Kwa hiyo kama Mungu amenia hivyo, lazima ni jambo la muhimu. Tusome Hesabu mlango wa 11 kuweza kuweka nguvu katika ujumbe huo. Hesabu mlango wa 11, nitaanza kusoma mstari wa 15 na baada ya hapo na 16, I mean wa 16 na wa 17, alafu nitaruka mstari wa 24, nitasoma mpaka mstari wa 29. Nitasoma katika jina la Bwana kuanzia mstari wa 16. Kisha Bwana akamwambia Musa, nikusanyie watu 70 miongoni mwa wazee wa Israeli, ambao wewe wawajua kuwa ndio wazee wa watu hawa na maakida juu yao. Wakisema wazee na maakida, in short tunaweza kusema leaders, ni viongozi wao. Sawa sawa, chagua viongozi. Kwa watu wa DIC mnajua kwa nini nimesema mara tatu. Nami nitashuka niseme nawe huko, nami nitatoa sehemu ya roho iliyo juu yako na kuiweka juu yao, nao watachukua mzigo wa watu hao pamoja nawe, ili usiuchukue peke yako. Mstari wa 24. Musa akatoka akawaambia watu maneno ya Bwana, akawakutanisha watu 70 miongoni mwa wazee wa watu, akawaweka kuizunguka hema. Ndipo Bwana akashuka ndani ya wingu akanena naye. Akatoa sehemu ya roho iliyokuwa juu ya Musa akaitia juu ya wale wazee 70. Ikawa roho hiyo ilipowashukia wakatabiri, lakini hawakufanya hivyo tena. Lakini watu wawili walisalia kambini, jina la mmoja aliitwa Eldadi na jina la pili aliitwa Medadi. Na roho ile ikawashukia, nao walikuwa miongoni mwao walioandikwa, lakini walikuwa hawakutoka kwenda hemani, nao wakatabiri kambini. Mtu mmoja kijana akapiga mbio, akaenda akamwambia Musa, akasema, Eldadi na Medadi wanatoa unabii kambini. Yoshua mwana wa Nuni mtumishi wa Musa tangu ujana wake aliposikia akajibu akasema, Ee Bwana wangu Musa, uwakataze. Musa akamwambia, je, umekuwa na wivu kwa ajili yangu? Ingekuwa heri kama watu wote wa Bwana wangekuwa manabii, na kama Bwana angewatia roho yake. Haleluya. Mstari hasa Unaoshika ujumbe wa leo ni mstari wa 29. Musa akamwambia, je, umekuwa na wivu kwa ajili yangu? Ingekuwa heri, ingekuwa ni baraka tupu kama watu wote wa Bwana wangekuwa manabii na kama Bwana angewatia roho yake. Musa alipata tatizo ukisoma katika sura hiyo, kwa sababu wana wa Israeli waliibuka tu siku moja. Mara nyingi kutakuwa na ring leaders, kutakuwa na watu ambao ndio wanaanza kuchochea. Unajua hata mkiwa kwenye familia kuna watoto wengine wanapenda maharage, kuna watoto wengine wanapenda nyama. Mshawahi kuona hiyo? Eti eh? Hata mkiwa mume na mke, wakati mwingine unaweza kujua mmoja anapenda sana nyama, mwingine anapenda sana, na mjibu na siku kwenye darasa hapa, mwingine anapenda nini na mwingine Sasa wakaibuka wapenda nyama, wako jangwani, yani wako jangwani, sehemu ni mchanga mtupu, hakuna kitu. Wanakusanya mana, wanakula. Wamekula mana, mwisho kafika mahali jambo moja sasa, jamani, hivi huyu Mungu kama kweli anaweza kutupa mana hii, kwa nini asingetupa nani nyama? Nafikiri mazungumzo hayo yalikwenda mpaka wakaenda kwa Musa. Musa mara nyingi alipata tatizo kama tunavyopata matatizo ya imani tu. Akawatizama watu wale, anamwambia Mungu, watu hawa wako kama 600,000 hivi na zaidi, wanaokwenda kwa miguu, yaani watu wazima wanaume. Sasa hii habari ya nyama, unasema nyama au nadai nyama, tutaitoa wapi? Kaanza kubishana na Mungu. Mungu akamwambia, kwani Musa, mkono wangu umepungua? Have you forgotten? Kwani mkono wangu umepungua? Nitarudi kwenye hiyo habari ya mazungumzo ya Musa na Mungu. Lakini kimsingi watu wale wakadai nyama. Mungu akachukia sana, kwa sababu walikuwa wanadai, hawadai vizuri. Unapotaka kuomba, omba vizuri. Hata kama unamuomba rafiki yako kitu, usimwambie bwana, mimi naomba kitu fulani, lakini yani na mashaka, yani nafikiri si ukaninyima kama juzi. Sasa ukishaanza kuweka si ukaninyima kama juzi, umeshaweka doa, yani hata kama alikuwa na moyo wa kukupa, kupi. Sasa yani wewe sasa unanishinikiza kwamba lazima nikupe kwa sababu unaona kwamba mimi mchoyo sijui nini. Sasa wale walikuwa wanadai, afu wanakumbushia Misri. Mungu kawatoa Misri, wanadai nyama, sema Mungu kwa nini alitutoa Misri? Kule tulikuwa tunakula nyama, yani nyama unakula mtu unavyotaka. Kwa hiyo Mungu akachukia sana. Na Musa kalalamika kwa Mungu. Alipoona Mungu amechukia akawaombea msamaha, lakini Musa naye akasikitika sana. Musa akamwambia Mungu, kwa nini umeamua kunitesa? Mbona umeniwekea watu hawa wengi namna hii ili mimi niwahudumie? Kwani nimewazaa mimi hawa? Nimewatunga mimba mimi hawa? Mbona nitesa? Sasa mimi nakuomba kama unanipenda uniue. Musa akaomba kufa, akamwomba Mungu amuue. Mungu akamwambia bado na kazi na wewe. Ndio alipomwambia Mungu akamwelekeza Musa kwamba tafuta viongozi 70. Alafu mimi nitachukua sehemu ya nguvu iliyo juu yako ya Roho Mtakatifu nitaweka juu yao ili nao waweze kubeba mzigo pamoja nao. Mungu anachokisema hapa ni kwamba haiwezekani kufanya kazi ya Mungu pasipokuwa na kipawa cha Roho Mtakatifu. Na sababu yake ni simple. Kazi ya Mungu inafanywa na Mungu mwenyewe. Kwa hiyo unapokuwa na Mungu unaweza kufanya kazi ya Mungu. Na unapokuwa na Mungu na ukamruhusu Mungu kufanya kazi, sababu unaweza ukawa unaye lakini kazi unataka kufanya wewe. Hamjawahi kukutana na watu wa namna hiyo? Yaani unaweza kumsaidia lakini yeye hataki, anataka kung'ang'ana tu na kazi yake. Musa alichoka kwa ajili ya kazi kubwa. Mungu alipotaka kuinua wengine wa kumsaidia, alihakikisha kwanza amewapaka mafuta ya Roho Mtakatifu ili waweze kutumika. Kazi ya Mungu inataka nguvu ya Mungu. Sasa Musa na Mungu katika mazungumzo inatuashiria nini? Nimewahi kufundisha hapa mwaka uliopita tulipokuwa tunazungumza juu ya mamlaka ya kanisa na juu ya tulivyoitwa kwa ajili ya kutawala na kumiliki. Na nikasema siri kubwa, na watu wengi they are missing it, siri kubwa ni kuweza kupata kikao na Mungu.
Yaani wewe vyovyote utakavyofanya, lakini kama unataka kupata siri ya nguvu, uwe na kikao na Mungu. Na watu wengi hawapendi kuomba kwa sababu tuna maombi ambayo ni traditional na maombi yetu hayajibiwi. Maombi nilifundisha wakati ule, nirudie, sio maneno ya kumtia moyo Mungu au kumshawishi Mungu afanye kitu fulani. Maombi ni kumpa Mungu nafasi asimame na kutenda kupitia kwako. God is willing to work with you. Mungu hahitaji wewe umshawishi ili ndio asimame akubariki. Kwani Bwana Yesu ndiye alitoa mfano wa ndege wa angani na maua ya kondeni. Mmesikiaga ndege wa angani wanafanyaga maombi? Nyinyi karibu mnaanza maombi ya siku 21. Kware au chiriku wanafanyaga maombi ya siku 21. Wamewahi kulala njaa? Sasa amkeni muelewe. Yaani wakati mwingine kanisa au sisi wa Kristo tunafanya vitu kinyume kabisa, lakini kwa sababu hatujafika mahali pa kumfahamu Mungu, na siri yake ni kikao pamoja na Roho Mtakatifu, kikao pamoja na Mungu tu. Yaani unakaa unazungumza na Mungu wewe kama unazungumza na mtu mwingine, alafu unapata muda wa kumsikiliza azungumze na wewe. Sasa unasema mchungaji, inakuwaje? Ni moja ya vitu tutakavyojifundisha mwezi huu, na ni kitu cha muhimu, kwa sababu angalia habari ya Musa. Mambo yote yametokea haya kwa sababu Musa alikuwa anazungumza na Mungu. Musa akamwambia Mungu juu ya kware, juu ya nyama. Mungu akamwambia Musa, hiyo ni kazi ndogo. Sasa hebu muangalie Musa, badala ya kukaa na kuwa na mashaka, actually analeta pointi nyingine ya tofauti kabisa, kwa sababu ameshakumbuka na anaelewa Mungu anao uwezo. Analeta habari ya kusaidiwa kazi, na hata kwenye habari ya kusaidiwa kazi, Mungu ndio anayetoa instructions, anayetoa maelekezo. Ni nenda kachukue watu 70. Sio wazo la Musa. Haleluya. Sio wazo la Musa. Mtalo, siku moja mwaka 91 Mungu alinituma nikanunue kampuni, na nilikuwa sina hela kabisa. Ilikuwa hivi, Mungu aliniambia niache kazi ninayofanya atanibariki. Na wakati mwingine Mungu hakueleza atakubariki kwenye kitu gani. Nilipofika mahali pa kushinda na nikaacha kazi, ndio akaja akazungumza nami akaniambia, unakumbuka watu fulani? Nikawakumbuka, niliwahi kuwasaidia zamani. Kampuni yao ilikuja kwenye kampuni yetu nikawapa kazi fulani hivi. Akanambia sasa uende ukanunue ile kampuni. Unasikia ninachozungumza? Unasikia ninachozungumza? Unasikia ninachozungumza? Nimemtaja Mtalo kwa sababu Mtalo na wafanyabiashara wengine wote. Kwa sababu wakati mwingine tunapofanya biashara tunafikiri ni vitu vya kidunia. Biashara ya mtu wa Mungu ni kazi ya Mungu. Kwa hiyo mimi aliponiambia, kwa sababu ninajua sauti ya Mungu, na ndio maana nakwambia ndio siri, kijana wangu. Kama unatakiwa uweke nguvu na juhudi na kuomba, omba umsikie Mungu na uweze kuzungumza akusikie. Mchezo umekwisha. Kwa sababu ukiwa na shida yoyote atakwambia. Maana sisi ni wanadamu, hatuna nguvu. Wakati mwingine tunajaribiwa, au unafikiria hiki ndio sahihi, kumbe sio sahihi. Nikaenda nikamtafuta huyo mzee aliyekuwa na ile kampuni, kauliza vipi kampuni ipo? Ilipatapata matatizo. Sasa mimi nilikuwa na kampuni sasa mwingine ya ujenzi ya klasi 7. Klasi 7 ndio kampuni ya chini kabisa. Wao walikuwa na kampuni ya ujenzi ya class 4, lakini ndio ilikuwa imeshapigwa sindano ya ganzi, haifanyi kazi. Mimi sikuwa najua. Kufika nilipozungumza, nikazungumza na rafiki yangu ambaye alikuwa anafanya kazi na yule mzee, akanikatisha tamaa, akaniambia, wapi, hawezi kukuuzia. Sikumwambia siri yangu, nikamwambia wewe nipeleke nikaonane naye, maana yeye alikuwa anajua pa kumpata. Mimi nina neno la Bwana. Pale Ubungo penye mataa pale penye ile barabara na daraja ile, kulikuwa na hoteli ya Mwarabu ina rangi ya bluu zamani. Ndio tulipokwenda kufanyia kikao. Kawavuta pale, Nikanunua chai, nikamwambia ninaitaka ile kampuni kuinunua. Yule mzee akatizama, alikuwa kijana kijana, akacheka, akamwambia unazo hela? Ndio. Akanitajia pesa ambayo labda leo nikikwambia kwamba ninaiuza lakini nipe bilioni 5. Yaani pesa ambayo siwezi kuwa nayo. Sijawahi kuishika, sinayo. Aliponiambia, kwa sababu neno la Bwana, sikunegotiate. Nikamwambia it's a deal, tainunua. Sasa tuzungumze namna ya kukabidhiana. Haleluya. Na baada ya miezi 6 nilikuwa ile kampuni nayo na nina kazi ambayo ilikuwa worth $1 million. Kwa sababu nilisikia sauti ya Mungu. Nilipoanza biashara zangu nikasema mimi sitakaa niajiriwe tena. Siku moja Mungu akazungumza na mimi nikaajiriwe. Nikaenda kuajiriwa kwenye kampuni ya wazungu. Wananiambia tunataka kuanzisha branch ya Tanzania. Sasa mimi nikasita sana. Roho Mtakatifu akaniambia ni mpango wangu, hii kampuni inayoanzishwa ni yako. Haleluya. Nikamwambia niko tayari. Kwa hiyo tukarejista kampuni ikaajiriwa kwa mshahara mdogo tu sana. Baada ya miaka 18 ile kampuni ilikuwa ni ya kwangu. It takes time. Lakini Mungu ni Mungu ni Mungu ni hiyo sikuitoa hewani. Nimemuona katika maisha yangu na leo nazungumza habari ya umuhimu wa kutembea na Roho Mtakatifu katika maisha yako yote. Ukishaokoka, sasa umeacha dunia kwa ajili ya nini? Weza kuona kwenda madisco umri wako, wewe unakuja kanisani na akili nzuri wewe. Lazima kuwe na kitu kikubwa zaidi unachofuata. Na Roho Mtakatifu ndiye anayekupa an age above the rest. Roho Mtakatifu ndio kiongozi kuliko viongozi wote. Roho Mtakatifu ndio mfanyabiashara kuliko wafanyabiashara wote. Roho Mtakatifu ndio mchungaji kuliko wachungaji wote. Ndiye mtume na nabii kuliko wote wanaotajwa na majina za wanadamu, kwa sababu Roho Mtakatifu ni Mungu kweli kutoka Mungu kweli. Haleluya. Kwa sizungumzi nadharia ninapofundisha, nazungumza na nafundisha kwa sababu naona wakati umefika na Mungu amenifungulia kwamba mwezi huu tuzungumze habari hiyo. Ninatamani uelewe kwamba we are talking about practical things. Hatuzungumzii mambo ya kiroho yaliyoko hewani, tunazungumzia mambo halisi yanayotokea katika dunia. Musa alikuwa ni mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke anayeitwa Yokebedi na baba yake ni Amrani, wote tunamfahamu katika Biblia. Wakamtupa kwenye mto Nile, akaribu afe, lakini kwa sababu alikuwa katika mpango wa Mungu hakuchukuliwa na maji, lakini akaishia kwenye nyumba ya mfalme. Haleluya! Huyo ndio Mungu tunayezungumza habari zake. Anaweza kufanya mtumwa akakulia ikulu. Anaweza kufanya mtumwa akawa malkia, na mtu ambaye hata watu hawamtazami akawa mtumishi wa Mungu mkuu katika dunia yote. Roho Mtakatifu. Wakaenda Musa pamoja na wengine, akasema ni 70, kumbe ni 68. Mungu akachukua roho ile akaweka juu ya watu waliokuwa kwenye listi. Kuna watu wana mafundisho yasiyo sahihi. Unajua wanadamu, msimjaribu Mungu, wala msitake mipango ya Mungu sana ya wanadamu. Mungu ana mipango yake na inasimama imara. Walipokuwa wamesimama mbele za Mungu, Mungu sasa anashusha, anasema Roho alipowashukia wakaanza kutabiri. Maana yake ni kunena kwa lugha. Ishara ya kwanza ya kwamba umepokea Roho Mtakatifu ni kunena kwa lugha nyingine. Tena hapa mimi nimeipenda hii sehemu. Biblia inasema baada ya hapo hawakutabiri tena, na ilikuwa shughuli yao. Lakini wakati walipopokea walitabiri, sio wao tu. Eldad na Medad wako kambini, maana ile hema ilikuwa nje ya kambi. Wao walikuwa kambini, wameitwa kama taarifa ziliwafikia, au walikuwa ni wazembe fulani, kwa sababu walikuwa kwenye listi ilikuwa imeandikwa na Musa iliyowekwa mbele za Bwana. Roho Mtakatifu akashukia huko kambini. Haleluya. Wakaanza kutabiri, watu wakashangaa. Kijana mmoja mwenye nguvu na mwenye mbio kama George, sijawahi kumuona akikimbia, lakini namuona tu vurugu zake kanisani, namuona huyo kijana ana nguvu. Akakimbia chap chap kenda kwa Musa, Bwana, Bwana, Kuna Eldad na Medad, na inaonekana walikuwa ni watu maarufu kwa sababu aliwataja tu kwa majina. Wako kambini, hawakuja hata kwenye ibada. Alafu eti Roho Mtakatifu anajidai amewashukia kule kambini wanatabiri. Ni mapenzi ya Mungu wote. Sasa Musa akatulia akamsikiliza Joshua. Akaona haya mambo gani tena? Tunataka tuwe na mamusa wangapi hapa? Akamwambia mzee, turuhusu twende tukawasimamishe mara moja. Anaenda kutabiri tabiri vitu gani kambini huko? Musa akamtizama kama anayesema kwa kweli hujui, lakini ni maombi yangu na matamanio yangu kwamba watu wote wa Mungu wangelikuwa ni manabii, kwamba wote wangelikuwa wamejazwa nguvu za Roho Mtakatifu. Ilikuwa ni unabii, kwa sababu baada ya pale miaka kadhaa mbele Yoeli anasema, tazama itakuwa siku za mwisho, nami nitamwaga roho yangu juu ya wote wenye mwili, kwa watumishi wangu wa kike na wa kiume. Haleluya! Ndio maana nasema kama hujajazwa Roho Mtakatifu ni wakati wa kuchangamka. Namfahamu binti mmoja, yeye alikuwa wakati wa miaka ile ya 70 ilikuwa, mimi ni samahani niseme tu, mimi ni wa kanisa fulani la Kiprotestant, na wakati ule wa Protestant wote tulikuwa tunasema hakuna kuokoka. Acha na habari ya Roho Mtakatifu. Yule binti kakata shauri kutoka kwenye nyumba ya mzee wa kanisa wa moja ya makanisa ya Kiprotestant. Alipokata shauri kaja Dar es Salaam, yuko high school. Kufika Dar es Salaam akaanza kutafuta ujazo wa Roho Mtakatifu. Akaelekezwa na mchungaji wake wa Kiprotestanti. Maana yake kulikuwa kule ndani watu wanasema hakuna kuokoka, kuna watumishi walikuwa wameokoka na wamejazwa Roho Mtakatifu. Usimtazame mtu wa dhehebu lingine ukamdharau ukasema wanaookoka ni wa Pentekoste. Wanaookoka ni Wakristo, ni watu waliookoka, waliompokea Yesu kama Bwana Mwokozi wao. Popote pale walipo, kipawa hiki ni kwa ajili yao. Ahadi hii inawahusu. Hata kama wanasali kwenye kanisa ambalo jina lake halijulikani, lakini wanampenda Yesu na wameokoka, ahadi hii waitafute, ni kwa ajili yao. Hawawezi kuendelea mbele bila kujazwa Roho Mtakatifu. Kunena sio kwa Pentekoste. Mnanisikiliza? Okokeni, jazweni Roho Mtakatifu, neneni kwa lugha sana kuliko sisi, kama Paulo alivyosema. Yule binti alikwenda kuombewa na binti wa Kiluteri, alikuwa hapa Azania Front mwaka 79. Nasikia namjua yule binti hata kwa jina mpaka leo, maana nilikuwa namfahamu. Akamwombea, alimpeleka Bungoni huko. Wakati huo Bungoni ni porini pale Ilala pa. Wakati huo Bungoni ni nje nje pembezoni mwa mji. Akampeleka, wakaenda kule, wakaanza kushandaraizi huko. Binti wa watu anapanda daladala, wakati huo haitwi daladala, anapanda UDA, ananena kwa lugha, anaingia nyumbani kimya kimya. Ni usiku umeanza kuingia, wazazi wameisha kuwa frustrated, hawajui binti kakimbilia wapi leo. Sasa shughuli yenyewe muiteni hapo sebule. Unajua wazazi ni wakali. Hebu wewe tueleze, wewe unatokea wapi? Oh, la shanda da bakara la sanda da bakara. Wazazi wakachanganyikiwa. Jaribu kuhoji, mtoto anatema tu, anatema tu, Roho Mtakatifu anatema, Roho Mtakatifu. Saa 6 usiku akamwambia, hebu toka kwenye mlango huo. Kinondoni ya zamani sio ya sasa hivi. Mtoto binti wa form 5, form 5 agenda form 6, toka nenda huko, kwa sababu ameasi na kupokea Roho Mtakatifu. Yule binti anasema nilitoka, nilikuwa sijui ninakokwenda, nikaenda kupanda basi, sina nauli. Amekaa kwenye basi anauliza Mungu, sasa haya ndio maokovu yenyewe? Mtu mmoja yuko kwenye basi akasema nauli hii konda, na yule binti pale. Malaika wa Bwana hufanya kituo akituzungukia na kutuokoa kila mahali, kila wakati. Mungu akubariki sana Mchungaji Neema, maana binti huyo ni Mchungaji Neema. Akiwa binti mdogo akasema, msalaba mbele, dunia nyuma, nikifukuzwa na nifukuzwe, nikiteswa.
Na niteswe, nimepata kitu cha maana kwenye maisha yangu, katika moyo wangu. Na Neema ni mkimya, lakini ninamheshimu sana inapokuja kwenye mambo ya kiroho, kwa sababu Mungu anazungumza naye na yeye anaisikia sauti ya Mungu na anaweza kuzungumza na Mungu akamsikia. Kwa nawachekesha watu wengine zamani nilisema nilikuwa nikiomba mambo ya Kigoma ya Kigoma, kwa sababu Neema ni mtu mwema sana kuliko mimi. Ya Kigoma ya Kigoma ya Kigoma. Sasa unajua tena sio siku hizi nilipokuwa mchungaji, wakati niko mshirika, naambia Mungu kama usikii maombi yangu mimi basi kwa ajili ya mke wangu tu unisikilize. Ni vizuri mtu akiwa na Roho Mtakatifu anakuwa mtu mwingine. Eti nawatia hamu tu. Nawatia hamu. Jambo hili sio jambo la kuogopa. Kuna watu wengine wanafikiria, Roho Mtakatifu aje kukaa kwangu mimi, nitakuwa sitapasuka. Hupasuki. Hupasuki, ndio unakuwa vizuri zaidi, unakuwa imara zaidi, halafu unaweza ukajua na ukaona njia kwa ajili yako na kwa ajili ya watu wengine. Na kutamania mambo makuu mno katika Bwana. Haleluya. Amen. Ukisoma katika waraka kama ulivyoandikwa na tunaamini wengine ni Paulo kwa Waebrania mlango wa 11, ukisoma mstari wa 32 kuna maneno haya na kuendelea pale chini, anasema hivi: nami niseme nini tena? Maana wakati usingetosha kuleta habari za Gideon na Baraka na Samson na Yefta na Daudi na Samueli na za manabii, ambao kwa imani walishinda milki za wafalme, walitenda haki, walipata ahadi, walifunga vinywa vya simba, walizima nguvu za moto, waliokoka na makali ya upanga, walitiwa nguvu baada ya kuwa dhaifu, walikuwa hodari katika vita, walikimbiza majeshi ya wageni. Wanawake walipokea wafu wao waliofufuliwa. Haleluya. Anasema watu hao wa Mungu ambao baadhi amewataja majina katika sura hii ya mashujaa, mashahidi, anasema kupitia mikono yao walifukuza majeshi ya adui, kupitia mikono yao na imani zao waliweza hata kuwarudishia wanawake wafu wao waliokuwa wamekufa tena. Watu hawa tunasoma habari zao, lakini siri yao ilikuwa ni moja tu, walikuwa na neema ya Roho Mtakatifu ndani yao. Ndio iliyokuwa siri yao. Wapendwa watu wa Mungu, kanisa la leo, kama tunataka kizazi chetu kimuone Mungu tunayemwamini, if at all we are serious, na tunakusudia kwamba kizazi kimuone Mungu, hakiwezi kumuona Mungu kwa maneno yetu mazuri, hakiwezi kumuona Mungu kwa vipawa vyetu vizuri. Maana Mungu ametupa vipawa, vipaji na mambo kama haya, lakini kinaweza kumuona nguvu Mungu kupitia madhihirisho ya Roho Mtakatifu. Mtu mwingine anasema mimi ni mwimbaji tu, mwimbaji tu. Unajua nguvu ya uimbaji wewe? Unajua nguvu ya uimbaji wewe iliyomuinua Livingstone kutoka kwenye kitanda cha kufa akasimama, tunamtazama hivi, pambio tu inaimbwa kwenye viwanja vya Jangwani. Katoka Muhimbili anatibia mifupa, ameshakatiwa tamaa, hamna kitu ambacho anaweza kumsaidia. Kaletwa kalazwa tu mbele na wagonjwa wengine. Maana enzi ile ilikuwa wanaleta wagonjwa wengi wanawalaza kutoka hospitalini, kama tulivyokuwa tunafanya, tunachukua hapa wagonjwa kutoka Ocean Road. Pambio inaimba, mtu anaruka, mtu anasema pepo ile linatoka pepo, kumbe ni nguvu za Mungu. Mtu yule anasimama, mtu yule anakuwa mzima, mtu yule anaokoka, mtu yule anajazwa Roho Mtakatifu, mtu yule anatoka anakwenda kuhubiri Injili kama vile sio yule aliyekuwa anakufa katika kitanda. Hiyo ndiyo nguvu ya Mungu ninayozungumza habari zake. Kama tulipoweza kusimama na dunia ikamuona Mungu kupitia katika nguvu za Roho Mtakatifu, kanisa letu litakuwa dhaifu, imani yetu itakuwa dhaifu. Lakini Mungu anatafuta mtu aliye tayari, anaweza kusimama, ambaye anaweza akatumiwa na yeye, mtu anayetembea na anaweza kujitambua na anaweza kumjua Mungu aliye katika maisha yake na kumsikiliza na kujua kwamba ajenda yake ya sasa hivi ni ipi. Kwa sababu Tunafanya kwa mapenzi ya Mungu, sio kwa mipango yetu. Lakini naona katika ulimwengu wa roho, ninaona nahisi katika moyo wangu kwamba wakati huu ni wakati ambao umekusudiwa mambo makubwa katika Bwana. Ni wakati wa uamsho, na uamsho hauji, ni uamsho unaletwa na Roho Mtakatifu. Yule aliyeshuka pale Yerusalemu, Petro aliyekuwa mwoga, aliyekuwa hajiamini, akasimama mbele ya watu, makusanyiko ya watu kutoka dunia nzima, akahubiri Injili, na tunaambiwa siku ile watu 3,000 wakasimama na kumpa Yesu maisha yao. Na baada ya kumpa Yesu maisha yao, wakaombewa, wakajazwa Roho Mtakatifu kama wale 120 waliokuwa pale chumba cha juu. Kumbe hahitaji kupata injili ya miaka 5 kupokea Roho Mtakatifu, kwa sababu kupokea Roho Mtakatifu ni ubatizo tunaobatizwa na Bwana Yesu Kristo baada ya kumwamini. Ndio Petro anasema ahadi ni kwa ajili yenu na watoto wenu na watu wote walio karibu na mbali ambao watamjia Mungu wetu. Ahadi hii ni kwa ajili yako. Usijione binti, usijione mimi ni mtu tu, labda hata hawaniheshimu, hawaniangalii, sio mtu wa maana. Roho Mtakatifu aliwafanya wavuvi ambao hawakwenda shule wakawa watu wa maana katika dunia. Miaka 2000 baadaye tumesahau wafalme, tumesahau watu wakuu mno walioheshimiwa katika dunia ambao watu walipita wakaanguka mbele zao, lakini wavuvi hao wachache hatujasahau habari zao, kwa sababu walikuwa na Roho Mtakatifu katika mioyo yao. Kama bado hujajazwa Roho Mtakatifu, anza kuomba na kumwambia Bwana, na mimi pia. Haleluya. Tuko katika wakati mzuri. Ni maombi yangu kama nilivyosema, tukifika mwisho wa Januari tunaendelea Februari na mambo mengine. Tunataka dunia imuone Mungu wetu, sio kwa ajili ya kiburi, lakini kwa sababu ya umuhimu wa jambo hilo. Uwanja wa Injili umechafuka mno, hata imani hazijulikani ya kweli na isiyo ya kweli. Tunataka Mungu asimame ajitetee mwenyewe, kama wakati wa kina Elia aliposimama na ikajulikana Mungu aliye wa kweli ni Mungu gani, maana ni Mungu aliyeshusha moto katika dhabihu. Tutamuona Mungu yule kwa sababu hajabadilika, ni yeye yule jana na leo na hata milele. Lakini anahitaji mtu mmoja kama Elia atakayesimama na kusema, basi leteni hapa tuone leo Mungu wa kweli ni yupi, ajitukuze. Naomba usimame pale ulipo kwa miguu yako. Nataka nikuombee. Unajua Mungu Roho Mtakatifu sio excitement, sio msisimko. Ni nafsi kabisa, ni nafsi kabisa ya Mungu. Yaani Mungu katika mahusiano na sisi. Haleluya. Sasa mimi nataka niombe tu kwa kifupi kwa ajili yako, ili kama ulishapokea basi mwezi huu ni mwezi wa uamsho na matengenezo, ili uweze kutembea sasa katika nguvu hizo. Na Mungu ni mwaminifu, yeye atatusaidia kabisa, kwa sababu alituita akatupa Roho yake Mtakatifu. Lazima atasimama na sisi na kujidhihirisha kupitia katika maisha yetu. Baba, katika jina la Yesu, ninajisikia vizuri kupata upendeleo kusimama na kusema ujumbe huu katika masikio ya watu wako. Asante kwa sababu wewe ni Mungu peke yako, hakuna badala yako, hakuna mfano wako, hakuna anayeweza Bwana kuweka neno Bwana katika masikio yako kwamba Bwana ndio liwe. Wewe unafanya mambo yako kwa wakati wako. Sisi umetujulisha Bwana kupitia neno lako na kupitia maisha tunayoyaishi katika wewe kwamba tofauti ni Roho Mtakatifu. Kama Bwana miaka ile ya mwanzo ya 1900 uliposhuka pale Azusa, na Bwana uamsho mkubwa wa Ulaya na hata Afrika tulivyoona miaka 70, Bwana bado utakuja tena, utasimama tena, na Bwana utajulikana tena. Ni maombi yangu mchana huu wa leo mbele zako na mbele za mbingu Bwana, Kwamba watu wako wako tayari, tuko tayari kufua Bwana nguo zetu, tuko tayari kusimama Bwana kwa miguu yetu, tuko tayari kuinua Bwana vichwa vyetu na macho yetu kutazama wewe, kwa sababu umesema Bwana, tangulieni katika hema ya kukutania na mimi nitashuka huko. Bwana Mtakatifu, shuka katikati yetu na kusihi Bwana, shuka uzungumze nasi na kutufundisha na kutuweka Bwana Mtakatifu katika kweli yako, maana maneno mengi sio nguvu, lakini nguvu yako idhahiri, na Bwana tutaiona, kwa sababu wewe ni mwaminifu. Ninakushukuru kwa ajili ya kila roho Bwana ya watu walioko mahali hapa, na hasa vijana Bwana, ninawaleta mbele zako. Ee Bwana, watie kiu ya Roho Mtakatifu itakaoamsha nia zao, ili Bwana mambo haya yatokee kupitia maisha yao, kwa sababu wewe ni Mungu mkuu na ni Mungu mwaminifu. Baba yetu na Mungu wetu, tazama Bwana, tuko tayari. Basi enda nasi katika mwezi huu, katika mafundisho haya ya Roho Mtakatifu, jidhihirishe Bwana tunavyoendelea, tukaione nguvu yako, kwa sababu Bwana kanisa la leo limepoteza Bwana Mtakatifu mentors, wale watu ambao wametembea Bwana na wewe wakafanya mambo pamoja na wewe Bwana, wamepotea. Lakini Bwana Mtakatifu, kwako wewe haijalishi, kwa sababu hata wakina Yohana Mbatizaji walisimama miaka mingi, karibu 400 baada Bwana ya watu wako waliotembea na nguvu zako, lakini Bwana aliweza kusimama na Bwana ukajulikana. Simama na watu wako, simama na kanisa lako. Tunakuheshimu, tunakutukuza, tunakuinua, tunakupenda na tunakushangilia siku ya leo, katika jina la Bwana Mwokozi wetu Yesu Kristo nimeomba, amen na amen.